Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye kitabu cha Ad-Durr an-Nadhim fi Khawasim al-Quran, ukifungua katika kuelezewa Suratul Humaza, wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malahu wa addada yahsabu anna malahu akhlada, mpaka mwisho wake. Kwenye sura hii na kwenye kitabu hicho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratul humaza baada salatun nafila, mtu yoyote atakayesoma suratul humaza hii baada ya swala ya sunna, basi riziki zake zinazidi na mali yake inazidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba utakaposwali rakaa mbili zozote za sunna, iwe ni sunnatu tahiyatul masjida, iwe ni sunnatu qabliya, iwe ni sunnatu baadia, rakaa mbili zozote za sunna unazozijua wewe, ukimaliza kuswali tu rakaa mbili hizo, waqaraa alaihi suratul humaza, kisha mtu huyo akaisoma hii wailul likulli humazatin lumaza mara moja tu, basi mali zake zitazidi na riziki zake zitafunguka. Inshallah, nenda kaswali rakaa mbili za sunna yote, na kisha usiache kusoma sura hii mara moja tu katika swala baada ya swala ya sunna, ili Mwenyezi Mungu atakuzidishia riziki na mali zako zitazidi. Yaani unaswali swala ya sunna, ukimaliza kusali swala ya sunna ushatoa salamu, ndipo unasoma sura hii mara moja, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukunjulie riziki zako, akujalie mali yako iwe nyingi na maisha yako yawe mazuri. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ipo kwenye kitabu cha Ad-Durr an-Nadhim fi Khawas al-Quran. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao wenye kufanikiwa katika ya mambo, na tuwe ni miongoni mwa watu ambao wenye kuomba dua kama hizi. Na ulama wamesema sana kwenye hichi kitabu, wametoa kauli zao, kuna kauli za ulama, kuna hadithi za Bwana Mtume humu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mambo ambayo yana faida kubwa sana hapa duniani na kesho akhera. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida kubwa kama hizi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.